Unajua mwanangu Kisauti, wewe ndio dume langu.
Mzee. Ndio mzee.
Inabidi uwe be careful. You must be careful katika maisha.
Full. Ndio.
Unaona, sio unakaa kama mazindiko. Babako nishazeeka sasa hivi. Natakiwa nilishwe na kila kitu. Umebaki nyuma mkoa wawili wewe na dada yako Hanifa.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Nikuelewa mzee.
Ila wewe ndio jembe na kuaminia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mchunge sana dada yako, muangalie sana dada yako. Unaona kama waluwalu.
Sasa faza, unanipa majukumu makubwa sana ujue.
Ndio maana yake wewe si ndo baba, mimi nikiondoka wewe ndo baba. Sio majukumu makubwa, wewe ndo baba, sio makubwa.
Hilo
Maana mwana dada yako kama waluwalu kweli. Waluwalu mno, na mimi nampenda atulie mwanangu apate mume aolewe. Lakini mbona yuko waluwalu?
lakini ujue dada naye kakua sasa. Nikisema nimchunge kila wakati hata washikaji zangu wataniambia, watanisi vibaya ujue.
Sasa kama mchunge kama ng'ombe. Wewe unamwangalia angalia zile nyendo zake zile. Kwamba vina nini na nini, ukimwona mama na mtu pembeni na nini, unaweza kutoa unatoa taarifa kwa mzee bwana, nani dada ameshakuwa nini tena?
Nimpe mabanzi.
Umeona sasa kazi tena enda wapi sijui. Haya, wapi tena? Wapi tena? Wapi tena?
Baba.
Sio baba, wewe umeshapika kwenda ndani si njia zinatuuma, sio baba. Mimi nakuuliza wapi tena baba, hiyo vipi?
Sasa baba unataka kuniambia ratiba za ndani uzijui. Leo si zamu ya kaka anajisaulisha tu.
Iye, vipi kangu?
Zamu ya nani?
Yaani wapi kaka yako kwa hiyo?
Zamu ya nani?
Sasa kila siku nipike mimi, nimekuwa nani sasa? Nimekuwa mfanyakazi?
Mshua. Unamwona sister ananivunjia heshima. Nitakupa mabanzi ujue.
Baba, mimi naondoka.
Yaani wewe ndo kadange, mimi niingie jikoni kapike.
Unaenda.
Ndiyo, kuna sehemu nataka, kuna sehemu mimi nawahi.
Haya.
Naona mnanichanganya.
Haya yote malezi yako mzee.
Nimekwambia sio malezi. Mimi nimekwambia wewe kama ndio baba sasa hivi. Mimi nishakuwa mtu mzima. Dadako umemwona huyu kashakuwa waluwalu. Utakuja kumzika na kilo 2 huyu. Usipochachamaa kuangalia dadangu yuko vipi, nyendo unazokwenda nazo, uje kumzika na kilo 2. Sasa la msingi nakwambia kitu kimoja. Huyu mwanamume yeyote nitakayemkuta naye lazima nimpige ndoa ya mkeka, hataki asitake.
Hapo sasa faza.
Na sijali mwanamume wa aina gani, ana hela, kawa nani kawa nani, yoyote yule. Hata nikimfumania na jogoo la kuku, namfungisha ndoa tu ya mkeka hapo kwa hapo.
Nasema hivi faza, hapo sasa wewe na mimi nakuunga mkono.
Yeah. Jinga huu.
Mimi nakuunga mkono swala hilo. Ulikuwa unachelewa wapi sasa mzee wangu?
Huu ni ujinga huu.
Ulikuwa unachelewa wapi muda mwingi tumfungishe ndoa mkeka yule? Anatuzingua tu, mwisho picha ataleta mimba za hapa kila siku, mimba tofauti.
Hata atatuaibisha.
Mimba hazina baba.
Hata tuletea aibu.
Alafu wewe na mimi tufanye kazi ya kumlea mtoto wake. Yeye enda kadange. Pumbavu utakuwa.
Ndio jukumu letu. Sasa la msingi wewe mpeleleze. Wewe ukimwona tu kasimama na jamaa na njemba yoyote, njoo toe taarifa baba, mwanao ndo vile wapi, tunampigia simu ustazi. Ndoa ya mkeka popote pale, hata akiwa chooni, hata kama wakiwa chooni, ndoa huko huko inafuata.
Faza. Mimi nasema limeisha.
Yeah.
Mimi si jembe lako. Si unanikubali?
Okay.
Niachie mimi.
Basi wewe nenda kahangaika hangaika, lakini ufanye maisha hayo hapo.
Niachie mimi faza, limeisha hilo.
Mtoto lazima nimfungishe ndoa ya mkeka tu. Nikimfumania hata na kunguru, namfungisha ndoa tu. Yeah. Silete mimba ya ajabu ajabu. Mtoto anadanga kama ana akili timamu. Na baba yake mimi sijawa malaya kama yeye. Malaya yangu ilikuwa na star kidogo. Sio kama mwanangu. Mimi nilikuwa malaya, ujana wangu nilikuwa malaya. Wewe acha kalisi kwa babake.
Akufike tu jamani.
Hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Ndio hapo.
Hapa ndo nyumbani, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana kipenzi.
Nani? Kweli kabisa umemuona?
Nakwambia faza, wewe twende.
Mpaka nyumba yenyewe umeiona.
Naijua mpaka nyumba yenyewe, sio nimeiona.
Nasemaje sasa huyu leo anapigwa ndoa ya mkeka. Umeona bwana, anapigwa. Wewe ni bwanake umeona kwa sababu ameingia na bwanake.
Bonge la bwana.
Wewe masiala wewe.
Hapo anaonekana upo vizuri yule mwanaume yule. Sasa hapo sio pa kuchelewesha.
Hapo hapo tunampigia simu ustazi na tujage lulu.
Ndio maana yake tuwae baba.
Tuchagishi. Ndio inavyotakiwa hivyo.
Mimi nishachoka.
Nipige ndoa. Bwana anataka. Leo kazi anayo leo.
Ndio maana yake.
Umeona?
Wenyewe.
Uongo.
Ndio maana yake.
Una uhakika?
Nina uhakika bonge la bwana nimemwona.
Basi kitendo bila kuchelewa. Manimpigie ustazi aje hapa.
Faza nimemwona mwenyewe bonge la bwana.
Kamisha. Asalamu alaykum. Ustazi. Bwana mimi na mwanangu anadanga huyo kama ana kiti mamu. Sasa nikasema mimi siku yote nikifumana na mwanamume namuozesha ndoa ya mkeka. Sasa leo ndo siku yake, siku za mwezi 40. Na kuomba mwana ustazi uje hapa fasta katika mtaa wa Tomboko. Una nyumba moja vinapiga piga sana kelele za bati juu. Hapa dirisha moja halina mapanzia. Mlango wa zamani zamani. Express impossible, fanya haraka.
Moja moja hata boda boda.
Uko jirani kumbe uko mbali? Mnafuatilia mkeka? Haya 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 haya. Anafuatilia mkeka anakuja.
Basi hapa sawa.
Hey, kumbe wako humu.
Wapo humu. Serious.
Sasa leo ndo siku yake, ndio siku za mwezi 40.
Ndio leo.
Sasa leo ndo zimeshafikia 40.
Ndio maana mimi nishamchoka sasa.
Maana anadanga dada yako.
Nimemchoka mpaka basi.
Sasa mbona hata kilo 2 au kilo 3.
Mzee Kingwendu.
Bwana mzazi, kama nilivyokupigia simu.
Ndio.
Unaona bwana, nyumba yenyewe ndio hiyo. Ndio kusema dirisha lake ndio ile pale. Uko ndani. Hapo kitendo anaitwa hapo kata mkeka kabisa.
Ubani umebeba
Hiyo ndio ya mkeka juu kwa inaga ubani. Andika vizuri sana.
au tununue udi?
Tulia, hoja wakati gani? Mfunga vizuri hapa. Haya. Wewe Hanifa. Hanifa, umeonekana kabisa ukiingia na bonge la bwana ndani ya nyumba hii. Tunakuomba uje na wewe bwana wako tumalize mchezo.
Na ukikataa naingia na huu mlango.
Mwana kazi, fanya haraka.
Baba.
Hakuna cha baba. Wewe utatutia aibu, mbona unadanga kama una akili timamu?
Lakini haya ndio mambo gani jamani, tunapatana hadi huku.
Kama wewe mambo umeyataka mwenyewe. Ungetulia nyumbani unafikiri ingekuwa amekukuta mambo. Bwana ingekukuta nyumbani. Njoo na bwana yako huyo. Unaona na bonge la bwana haya. Uje. Tena fanya haraka sana.
Ukichelewa naingia na mlango.
Ngoja kwanza. Ngoja toke kwanza. Haya njoo njoo njoo. Njoo njoo.
Pita hapa na bwanako, simwache.
Njoo leo wewe ndoa tu ya mkeka. Njoo kwanza wewe. Kwanza uje hapa.
Sogea bwana, kaa huko.
Nini? Tulia.
Unatutia aibu, mambo gani haya?
Haya. Tulia wewe bwana yule bwana ngoja kwanza.
Yuko wapi bwanako bwana?
Mwache kwanza.
Yuko ndani.
Muite sasa bwana, umetoka peke yako.
Mwite mwite mwite. Unaona unafunga mlango?
Wewe shemeji.
Wewe hebu fungua mlango njoo huku.
Wewe shemeji. Nitaingia na mlango.
Kamtoe.
Njoo njoo.
Nitaingia na mlango.
Ustazi.
Baby.
Mnaniruhusu niingie na mlango?
Hebu kaa kwanza chini hapo. Kaa hapo chini ndio zianze moja kwa moja.
Faza. Ongoza.
Mlete wewe bwana lako.
Ongoza mwenyewe.
Mlete.
Baba
Ongoza.
Mlete.
Ongoza lako mwenyewe unachanganya.
Mbona sasa mmekimbia? Wewe mtoto kwani tunamtaka wewe bwana au wewe mtoto unafuata nini hapa?
Ndio mambo gani hayo?
Wewe mtoto wewe.
baba huyu ndio mwanaume mwenyewe.
Yesu! Nini? Huyo ndo mume mwenyewe. Sasa ustazi vipi?
Ustazi vipi?
Mbona unahunya hunya?
Vipi ustazi tena? Shehe wangu.
Na wewe njoo tuanzishe ndoa jamani.
Faza. Huyu ndiye shemeji.
Ndio. Kaa hapa.
Wewe mwanangu anasema ati kaingia na bonge la bwana. Bonge la bwana nyewe wageke wa hivi.
Sasa Faza mimi
Huyu kweli binadamu huyu kweli huyu.
nimemwona kisogoni nikajua bonge la shababi, kumbe hamna lolote.
Wewe nawe.
Mzee wangu. Kiukweli yamenishinda. Siwezi nikafungisha ndoa na kiumbe kama huyu. Mtanisamehe.
Kiumbe cha ajabu.
Mkishamaliza matatizo yenu mtaniambia, mtanipigia simu. Mkeka wangu mtarudishia.
Ustazi.
Sasa nafungisha ndoa na kiumbe cha ajabu. Naomba mnisamehe bure jamani.
Basi sawa. Haina shida sasa umesikia?
Sawa.
Wewe mama, hapa ndoa haipo.
Kwa nini baba?
Nilikuwa na mpango wa kufungisha ndoa lakini sio kufungisha ndoa na kiumbe kama hiki. Twende nyumbani.
Eh?
Twende nyumbani.
Ndio. Nijasikia udharau.
Wewe malizana naye.
Nyanyuka.
Wewe bwana mdogo malizana naye. Twende nyumbani.
Umalizana naye.
Siwezi kuweka ndoa ya mkeka kiumbe cha namna hiyo. Kiumbe gani ukaza afya mbegu inakuwaje?
Kwa hiyo sasa
Akatuharibia mbegu kwenye ukoo wetu. Wewe bebe nangu, malizana naye wewe.
wewe bibi unanikazia. Mbona nikazia sura?
Ah, baby twende ndani.
Unasemaje?
Dada yako sikanikataa, twende ndani.
Nitakupiga mibanzi.